Kisa maarufu, yule mmoja aliyeua watu takriban 99, akampata mmoja ambao kwamba hakuwa na ufahamu mzuri wa dini, akamwambia mimi nimeua watu 99, fahali min tauba, je, nikirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atanisamehe madhambi yangu? Aambia la, we muuaji, Mungu hakubali tauba yako. Akasema sakama 99 si bado moja tu mkamilishe 100. Akamkata kichwa na akammaliza. Lakini alikuwa bado anataka kurudi kwa Mungu huyu. Akamfata alimu wa pili, amwambia mimi nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimeua nafsi 100, fahali min taubatin, je, nikiamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla atansamehe makosa yangu? Yule bwana akamwambia naam. Kwa nini? Inna Allaha ghafurun rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe tena ni mwenye huruma kwa waja wake. Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala nakupa bishara atakusamehe madhambi yako. Naam, yule akaamua kutaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alim akamwambia nitakushauri kama kweli wataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toka katika mji huu, nenda mji mwingine, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mji huo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nakupa bishara atakufungulia milango yake ya msamaha, atakufungulia milango yake ya maghfira, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Basi yule bwana akaamua kusafiri, na alisafiri, na asemekana alipofika njiani yule bwana akafariki. Malakani wakashuka, malaika wawili walishuka, mmoja wa rahma wa peponi na mwingine wa adhabu wa motoni. Wakawa wanavutana, huyu asema wa motoni ameua watu 100, huyu asema a, alikuwa yuenda kutubia, huyu ni wangu, afaa ende peponi. Basi wakashindana malaika hawa wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremsha malaku Jibril alayhi salam, akamteremsha malaika Jibril. Jibril alipoteremka akamwambia kila mmoja apime, pima kule ilipokuwa yuaenda huyu, ikiwa amekaribia kufika basi bila shaka huyu itakuwa ni wapi? Peponi. Pima kule alikokuwa ametoka, ikiwa hakuna umbali bado kuna ukaribu, basi huyu itakuwa ni wa motoni. Lakini baada ya kupima malaika wakakuta kule ilikokuwa yuelekea ilikuwa ni karibu zaidi, akapewa kibali yeye ende akamtia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa hichi nakutolea ndugu yangu Muislamu, nakupa ni bishara, usikate tamaa na msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.